Tukianza na gazeti la Uhuru kwa habari za kitaifa na habari iliyopewa uzito wa juu kwenye gazeti hili la Uhuru, nakutana na habari inayosema karibu JPM. Hii ndio habari iliyopewa uzito wa juu kwenye gazeti hili la Uhuru. Tuje kurasa za ndani katika gazeti la Uhuru kwa habari za kitaifa, nakutana na habari inayosema Kikwete akabidhi nchi kwa kusamehe wafungwa 10,160 na vyama vya pongeza ZEC kufuata matokeo. Vile vile kuna habari inayosema kura za CCM wapamba moto, habari inatoka huko Moshi. Wakati huo Magufuli amwagiwa sifa kila kona, habari inapatikanika katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inayosema Lowassa anasubiri nini mjini, hili ni kama swali. Na habari nyingine, tumuunge mkono Magufuli kutekeleza majukumu yake, habari inapatikanika katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Uhuru. Na nikiachana na gazeti la Uhuru kwa habari za kitaifa, nikamata gazeti la Mwananchi na kutana na habari iliyopost juu inayosema mimi ndiye rais, Magufuli aingia Ikulu, aanza kazi rasmi, amteua Masanja kuwa mwanasheria mkuu, jina la waziri mkuu kupitishwa na bunge Novemba 19. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi. Na tuje kurasa za ndani kwa habari za kitaifa katika gazeti hili la Mwananchi, na kutana na habari inayosema Mkapa Kagame wavutia umati uwanja wa Taifa. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa jana alikuwa kivutio kwa wananchi katika sherehe za kuapishwa kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni mara ya kwanza kuonekana kwake hadharani tangu azushiwe kifo mtandaoni. Vile vile kuna habari inayosema Lowassa Sumaye wakosa alfa ya kuapishwa kwa JPM na Rais Magufuli aanza kazi tu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inayosema mvua za pamba kiapo cha Rais Magufuli. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Wakati huo Dr. Magufuli, nina deni kubwa kwa Watanzania. Naam. Nikiachana na gazeti hili la Mwananchi kwa habari za kitaifa, nikamata gazeti la Jambo Leo na kutana na habari inayosema historia na mawaziri warudisha mashangingi Ikulu. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Jambo Leo. Tuje kurasa za ndani kwa habari za kitaifa katika gazeti la Jambo Leo na kutana na habari inayosema historia, rais mpya wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameandika historia katika alfa ya kuapishwa kwake kutokana na kuhudhuriwa na maelfu ya Tanzania na viongozi mbalimbali duniani. Habari inapatikanika katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jambo Leo. Vile vile kuna habari inayosema mawaziri warudisha mashangingi Ikulu. Mawaziri na manaibu wao wa serikali awamu ya 4 chini ya utawala wa rais mstaafu Jakaya Kikwete wametakiwa kurudisha magari mashangingi yao Ikulu ili yabadilishwe namba na kisha kutumiwa na mawaziri wapya watakaoteuliwa na rais mpya Dr. John Pombe Magufuli. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jambo Leo. Vile vile kuna habari inayosema mbegu zinazozalishwa nchini zitakuwa na lebo. Habari inatokea huko Morogoro. Wakati huo Pinda ashauri jamii kuiga mfano wa mchungaji Mtikila. Habari inatokea huko Arusha. Vile vile kuna habari inasema Kikwete asamehe wafungwa, habari imekwisha kuipitia, na wafanyabiashara Buguruni wampongeza Magufuli. Wakati huo wafanyabiashara Temeke wafanyiwa ukaguzi. Manispaa ya Temeke Dar es Salaam imeanza ukaguzi kwa wafanyabiashara wa vyakula na matunda kama wanazingatia sheria wanazochukuliwa hatua. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Vile vile kuna habari inasema wanafunzi waliokwenda China watakiwa kuelimisha Watanzania. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kubwa katika gazeti la Jambo Leo, habari iliyopewa uzito wa juu asubuhi ya leo, historia, mawaziri warudisha mashangingi Ikulu. Hizi ndivyo ninavyohitimisha gazeti hili la Jambo Leo kwa habari hizi za kitaifa. Moja kwa moja kamate gazeti la Majira na kutana na habari iliyopewa uzito wa juu inasema ameapishwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Samia Suluhu Hassan. Hii ndio habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Majira. Wakati huo macho masikio yaelekezwa Dodoma, baraza jipya la mawaziri lasubiriwa kwa hamu. Hizi ndio hii habari ndio ilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Majira. Sasa tuje kurasa za ndani katika gazeti la Majira kwa habari za kitaifa. Maalim Seif amekiuka katiba akamatwe. Habari inapatikanika katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Majira. Vile vile kuna habari inayosema viongozi wa BAKWATA wakatwa mapanga.
Habari inatokea huko Kahama. Viongozi wawili wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wamejeruhiwa vibaya kwa kukatwa mapanga baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia juzi wakiwa wamelala majumbani kwao. Kwa undani wa taarifa hii unaweza ukanunua gazeti la Majira katika ukurasa wa 3, unaweza kuipitia habari hii kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari inasema majambazi wavamia duka wapola fedha pamoja na simu. Habari inatokea huko Tabora. Na Kikwete aaga kwa kusamehe wafungwa. Habari hii nimekwisha kuipitia katika magazeti hayo, nimekwisha yasoma. Vile vile kuna habari inasema mvua zasababisha maafa wilayani Bai. Habari inatoka huko Bai. Na macho masikio yaelekezwa Dodoma. Vile vile wamtaka diwani afute njaa Buigiri. Habari inatoka huko Chamwino. Na nikiachana gazeti la Majira kwa habari za kitaifa, nikamata gazeti la Tanzania Daima na kutana na habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili, hofu ya Magufuli atishwa na mgogoro wa Zanzibar aapishwa rasmi. TB Joshua aacha maswali. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tukija kurasa za ndani katika gazeti la Tanzania Daima nakutana na habari inayosema hofu ya Magufuli. Vile vile kuna habari inasema mtoto wa Karume Shein aachie madaraka. Mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume, Fatuma Karume, amesema utawala wa rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein haupo kisheria na kumtaka kukubali kuachia madaraka kwa amani. Vile vile kuna habari inayosema Alfa Magufuli Omega ya JK. Wakati wa Magufuli ateua AG JK asamee wafungwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Na TB Joshua aacha maswali. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Daima kwa habari hizi za kitaifa, nikamata gazeti la Habari Leo na kutana na habari zilizopewa uzito wa juu inayosema Magufuli rasmi Ikulu, aapishwa kuwa rais wa 5 wa Tanzania, asema ana deni, asitiza umoja wa kitaifa, ahimiza kuchapa kazi, Samia aandika historia. Viwanja vya Uhuru Taifa vya Afrika. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo. Sasa tuje moja kwa moja kurasa za ndani kwa habari hizi za kitaifa katika gazeti hili la Habari Leo, na kutana na habari inayosema Magufuli rasmi Ikulu, viwanja vya Uhuru Taifa vya Afrika. Kikwete akabidhi rasmi urais kwa Dr. John Pombe Magufuli. Maarufu wa pamba sherehe kuapishwa kwa Magufuli, rais mpya apokelewa kwa mbwembwe Ikulu. Vilevile kuna habari inayosema wazee wampa baraka Magufuli, Masaju wateuliwa mwanasheria mkuu. Rais Dr. John Pombe Magufuli jana alifanya uteuzi wake wa kwanza kwa kumteua George Masaju kuendelea tena na wadhifa wake wa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Vilevile kuna habari inayosema Wamasai wamfurahia rais mpya. Wakati huo Tanzania waeleza matarajio yao kwa rais. Habari inapatikanika katika ukurasa wa 5. Wakati huo serikali ya sikitika ufinyu wa uwanja wa Uhuru. Vilevile kuna habari nyingine inayosema viwanja vya Uhuru Taifa vya Afrika pomoni. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini pia gazeti hili la Jambo Leo ndio linakamilisha habari hizi za kitaifa katika magazeti haya yaweza kunifikia asubuhi ya leo. Lakini sasa moja kwa moja tugeuze nyuma katika magazeti haya yaweza kunifikia asubuhi ya leo kwa habari za michezo na burudani. Na nikianza na habari za michezo na burudani katika magazeti haya yaweza kunifikia asubuhi ya leo, nakutana na habari inayosema Ngoma ambeza Maguri. Mshambuliaji wa kimataifa wa Yanga Donald Ngoma amesema bado hajaona mpinzani wa kumzuia ashindwe kubeba tuzo ya mfungaji bora msimu huu baada ya kuizoea ligi ya Tanzania bara kwa muda mfupi tangu ajiunge na timu hiyo. Vilevile kuna habari inasema Mogera ushindi Stars upo kwa Samatta. Gwiji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania za moyoni Mogera amesema timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itategemea ubora wa Mbwana Samatta kuifunga Algeria nyumbani. Naam, hizi ndizo habari za uzito wa juu katika habari hizi za michezo na burudani katika gazeti hili la Habari Leo. Sasa tuje kurasa za ndani katika gazeti hili la Habari Leo kwa habari hizi za michezo na burudani. Na kutana na habari inasema Taifa Stars kujipima Sauzi. Wakati huo Toto African ya chimba mkwala. Kocha msaidizi wa Toto African John Tegete amesema timu hiyo haitakuwa kivuli cha klabu yoyote ile kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.
Na nikiachana na habari za kimichezo na burudani katika gazeti hili la Habari Leo, ni kamata gazeti la Mwananchi na kutana na habari inayosema Simba kutikisa. Simba inatarajia kutikisa usajili wa dirisha dogo baada ya kocha wake Dion Kelly kutaka uongozi wake kusajili wachezaji watatu wapya, wakati Yanga na Azam wakiwa hawana mpango wa kufanya usajili. Vile kuna habari inasema Taifa Stars yajikonga viwango vya FIFA. Tanzania imepanda kwa nafasi moja katika orodha ya viwango vya ubora wa FIFA, huku Ubelgiji ikiweka rekodi ya kushika namba moja kwa mara ya kwanza katika historia. Wakati huo Wenger aweweseka kwa kipigo. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi kwa habari za michezo na burudani. Na kwa taarifa zaidi unaweza ukanunua gazeti la Mwananchi ukaweza kupitia habari hizi za michezo na burudani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi kwa habari za michezo na burudani, na kutana na gazeti la Jambo Leo, habari inayosema Stars kuivaa Tax FC Jumapili. Kikosi cha timu ya Taifa Stars Tanzania, Taifa Stars, kinatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya University of Pretoria Tax FC jijini Johannesburg Jumapili hii. Kwa mujibu wa ofisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania TFF Baraka Kizuguto, mechi hiyo ni sehemu ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Algeria inayotarajiwa kucheza Novemba 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Vile kuna habari inayosema Bayern Baka Chelsea safi, Arsenal aibu Ulaya. Wakati za Barcelona, Chelsea na Bayern Munich zilishinda katika mechi zao za klabu bingwa barani Ulaya, Arsenal imepata kipigo cha mbwa mwizi kwa kufungwa mabao 5-1 dhidi ya Bayern Munich. Wakati huo Tanzania ya paa kiwango. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti ya Jambo Leo kwa habari hizi za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Jambo Leo kwa habari za michezo na burudani, nikamata gazeti la Majira na kutana na habari inayosema matajiri wajizolea macho Simba pamoja na Yanga. Ni kuhusu kuzimiliki wanachama waweka ngumu. Wakati huo Stars kukipiga na Tax FC South Africa na TZ yapanda nafasi moja viwango vya FIFA. Tanzania imepanda kwenye orodha mpya ya viwango vya soka duniani iliyotolewa jana na shirikisho la soka duniani FIFA kutoka nafasi ya 136 na kusogea hatua moja na sasa ni ya 135. Tuje moja kwa moja kurasa za ndani kwa habari za michezo na burudani katika gazeti hili la Majira. Costo ya Mwinda Didier Kavumbagu na Mashali kumwendea Sauzi Cheka. Bondia wa Tanzania Thomas Mashali amepanga kuweka kambi visiwani Zanzibar na baadaye nchini Afrika Kusini kujiandaa na pambano lake dhidi ya bondia wa kimataifa Francis Cheka. Wakati huo Mbeya City kusajili wakali watano. Timu ya Mbeya City ipo katika mpango wa kusajili wachezaji watano katika kipindi cha dirisha dogo kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao kinachoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na nikiachana na gazeti hili la Majira katika habari hizi za kimichezo na kiburudani, nikamata gazeti la Tanzania Daima, na gazeti ndio inanitimishia habari za michezo na burudani. Na kutana na habari inayosema Yanga FC kumfunga Pluijm. Wakati mkataba wa kocha mkuu wa Yanga Moranzi Ansi Vani da Pluijm ukitarajiwa kuisha mwisho mwa msimu huu, uongozi wa klabu hiyo umesema unajipanga kumpa mkataba mpya kutokana na kutambua mchango wake. Vile kuna habari inasema Star Tax FC kujipima Jumapili. Wenger mbishi kinoma. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Tanzania Daima. Sasa tuje moja kwa moja kurasa za ndani kwa habari hizi za michezo na burudani katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na kutana na habari inayosema Stars Tax FC kujipima. Wakati huo Francis Cheka kupanda ulingoni Manchester. Bondia wa ngumi za kulipwa Francis Cheka SMG kesho anatarajia kupanda ulingoni mjini Manchester, Uingereza kupambana katika pambano lisilokuwa la ubingwa.